Tutashughulika na kupata kipimo cha pembe kwa pembe nyingi. Kitu cha kwanza cha kujua ni kuna kanuni ya pembe za pembe nyingi. Na toa 2 1 8 0. Hii na ni nambari ya pembe. Tuseme, wacha niwape tu mfano. Mfano, kuna pembe tatu. Pembe tatu iko na pembe ngapi? Iko na pembe tatu. 3 toa 2 zidisha 1 0 1 8 0. Itanipa 180. Kwa nini? 3 toa 2 1 1 zidisha 1 8 0 1 8 0. Tuseme tuko na mraba au mstatili. Ziko na pembe ngapi? Pembe 4. Kwa hivyo andika tu 4 toa 2. Hii na unaweka 4 1 8 0 itanipa 2 zidisha hii. Pembe 5 5 toa 2 1 8 0 5 4 0 na kadhalika. Na pia kuna kitu kingine muhimu. Kanuni ya pembe ya nje ya pembe nyingi. Tuseme niko na kipimo, hii ni pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Pembe ya nne. Kila wakati kama niko na pembe za nje kama hizi hivi, na zinatokea hivi, hizi zote kila wakati nikiziongeza nitapata nyuzi 360 kila wakati. Kwa hivyo pembe ya kwanza ongeza pembe ya pili ongeza pembe ya tatu ongeza pembe ya nne itanipa nyuzi 360. Tuseme ningeongeza ingine ikitokea hapa ikuwa ni pembe ya tatu, bado ingeongezeka ifikie hii nambari. Kwa hivyo hii ni kitu muhimu ya kujua. Haya, wacha sasa tusonge mbele tufanye mifano. Hapo tunaambiwa pata x. X 110, 70, 180. Hapa kwa kanuni ya pembe tatu za pembe nyingi ni na toa 2 180. Itakuwa ni 5 toa 2. Kwa nini? Pembe 1 2 3 4 5 180 itanipa 540. Kwa hivyo sasa x ongeza 70 ongeza 110 na 10 ongeza 100 ongeza 80 itanipa 540. Ongeza hizi mbili itakuwa ni 180. Ongeza hizi mbili 180. Ilikuwa ni 180. Tumesema ni pembe 5 5 8 70 100. Haya, ni 180. Kwa hivyo sasa hapa x ni x ongeza 180. Inaonekana ni x ongeza 100. Kwa hivyo x ni 540 toa 360. Kwa hivyo x ni 180. Hii ndio jibu. Ukiulizwa kwa mtihani ni kwa nini iko na nyuzi sawa na mstari nyofu, utasema tu ulikokotoa na ukapata jibu ikiwa hivyo. Haya, hapa wacha tufanye mfano mwingine.
42, 96, 130, 140, x. Aya, na toa 2, 180. 1 2 3 4 5 6. 6 toa 2, 180. Kwa hivyo 4 zidisha 180. 720. Aya, hapa x ongeza 98 ongeza 42 ongeza 96 ongeza 130 ongeza 140 itanipa 720. Acha nizidishe hizi na kikokotozi ili nisonge haraka. Aya, kwa hivyo hapa tuko na x ongeza 506 itanipa 720. X itakuwa 720 toa 506. X ni 720 toa 506. X ni hiyo. Hiyo ndio jibu. Haya, acha tuendelee. Kwa hivyo lazima kwanza upate jumla ya nyuzi ya umbo ya hiyo pembe nyingi. Alafu unaweza pata x. Hatutafanya maswali magumu kwa sababu kwa pembe nyingi ni muhimu, lakini tena ujue ukose kujua wasi ati kitu muhimu ati itakuja kukuumiza. Mimi nataka tu watu wawe wahandisi. Kwa hivyo kama kitu haisaidii kufikia hapo, sifunzi na sisisitizi sana. Sishughuliki nayo sana. Nashughulika nayo ndio ili watu tu wajue, ili ikikuja baadaye tu wajue, nilifanyia hapo mbeleni na ilinisaidia. Hivyo tu. Hapa sasa tuko na 2x. X kuna 3x. Kumbuka kwa pembe za nje tumeambiwa pata x. Kwa pembe za nje jumla wani kila wakati, zikiwa 5 ziwe 10, kama ziko hivi na ni pembe za nje, hii ndo jumla. Kwa hivyo hapa kuna x ongeza 2x ongeza 2x ongeza 4x ongeza 3x itanipa 360, 0, 360. Hii ni 5 ongeza 7, 12x itanipa 360. Gawa na 12 gawa na 12. X itakuwa ni nini? X itakuwa ni 30, nyuzi 30. 65, 50, 40, nyuzi 40, nyuzi 50. Alafu hapa x nyuzi 40 tena hapa. Kumbuka kwa pembe ya nje ni 360. Kwa hivyo x ongeza 65 ongeza 50 ongeza 40 ongeza 40 itanipa 360. Haya, hapa ni x ongeza 65, 65 itakuwa ni 5 9 1 1 9 5 itanipa. Kwa hivyo x itakuwa ni 360 toa 195 itakuwa, acha nitumie kikokotozi, 165. Hii ndio jibu. Asanteni, leseni imeishia hapo.